Yes, bwana, yamepita masaa 23 tokea nguli wa muziki wa Bongo Flava alipolilizi ile statement yake ya kwamba yeye na Zuchu basi. Kwa hivyo yalitokea sintofahamu kiukweli, kwa sababu wote walipigwa na butwa, wanafamilia, kaka yake na Diamond, na akawa amezungumza na kusema kwamba anamuomba kaka yake Ricardo Momo aweze kumpokea kwenye upweke. Tunatambua kaka yake Ricardo Momo pia hivi juzi kati aliweza kutangaza ya kwamba ameweza kuachana na mke wake na kumpa taraka kabisa yule Malkia. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine kulikuwa kuna mambo mengi sana yanaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan wengi wakisema kwamba jambo hili linakwenda kumalizika na wengi wakisema Zuchu kuisha habari yake. Sasa naweza nikasema nikusanue tu kwamba mambo yamebadilika haraka sana. Bwana, baada ya wanafamilia kwa maana ya wazazi kuweza kulivalia njuga jambo hili na kusema haiwezekani kwa sababu hawawezi kuacha kuona watoto wao wanapotea, kwa maana kwamba wanakwenda njia ambayo si sahihi kutokana na mambo ambayo si mazuri, kwa namna moja ama nyingine wameweza kuwakalisha chini na kuweza kumaliza jambo hili. Kwa hivyo naweza nikasema jambo hili kwa sasa limekwisha. Zuchu na Diamond Platnumz mambo yamerudi kama ambavyo ilikuwa awali, ni wapenzi tena, na hivyo ile ilikuwa inatengenezwa skendo tu, na hivyo wazazi wao wamewakanya mara moja, jambo hili limeweza kufutika. Ukitazama kiukweli, Zuchu mwenyewe leo hii amejaribu kuweza kuposti baadhi ya vitu na alikuwa ni moja ya watu wenye furaha kubwa sana, na hii inadaiwa kwamba ni baada ya kuweza kumalizana na mpenzi wake, na hivyo ni wapenzi tena. Kwa hivyo wale wote ambao walikuwa wakisema kwamba Zuchu ulichokuwa ukijivunia kipo wapi, na wengi walianza kuposti zile TBT wakisema kwamba Zuchu awali alikuwa kitamba, na hata wakati mwingine akisema kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava anakuambia, anaimba ile nyimbo anasema Simba hajafata makalio amekipenda kifua, mnaosubiri niweze kuachika mtanikuta nimekaa pale, mniite mbwa. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine watu wengi sana walijaribu kuweza kuposti yale yote ambayo alikuwa akiyafanya Zuchu siku za nyuma, lakini mwisho wa siku naweza nikasema aibu imewarudia tena, kwa sababu Zuchu na Diamond mambo yamerudi pale pale. Lakini pia vile vile kwa namna moja ama nyingine nikukumbushe tu, kama wewe ni shabiki wa Diamond na Zuchu, nikueleze kwamba tayari Mwamba inaelezwa alikwisha lipa mahari. Jambo hili inaonekana lilisimamiwa vizuri kabisa na wazazi, na ni moja ya sababu ambazo zimeweza kuchagiza kwa namna moja ama nyingine wawili hao wasiweze kutengana. Lakini kubwa kuliko ni kwamba kuna mambo yao tu ambayo ya kikazi ambayo walikuwa wametarget kuweza kuyafanya, lakini za ndani zinaeleza kwamba ni video ambayo ile nyimbo ya Zuchu ambayo inafanya poa zaidi, inaelezwa video hiyo Diamond Platnumz ndiye video king. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine walijaribu kuweza kutafuta tension kidogo ili watakapokuja kuachia dude liwe dude kweli kweli. Achana na habari za Alia, kwa sababu unaelezwa Alia pia yupo mikononi mwa Diamond. Kwa hivyo Simba anachosema basi yeye anatekeleza. Inaelezwa ilikuwa ni prank imeweza kuandaliwa, na kwa namna moja ama nyingine kweli ilikuja ku break the internet, na ndio maana mambo yalikuwa mengi huko Instagram, habari nyingi zilikuwa Zuchu na Diamond. Hatimaye wameweza kuweka bayana kwamba hawawezi kuachana leo wala kesho. Nini maoni yako? Drop comment yako, baki nasi bila kusahau kusubscribe. Asante sana.